Whatever looks like a case that the enemy has been using against you, that case is sorted now.
Today we are looking at two definitions of wisdom.
Leo tunaangalia maelezo mawili ya hekima.
What is divine wisdom?
Hekima ya kiungu ni nini?
Please make sure you read Job 28 from verse 7 to verse 28 at your own time.
Tafadhali hakikisha kwa muda wako utasoma Ayubu hiyo sura 28 mstari wa 7 hadi 28.
What is divine wisdom?
Hekima ya kiungu ni nini?
Two definitions this morning. Number one,
Maelezo mawili. Namba moja, hekima kiungu
divine wisdom is a manifestation of the wisdom of God in the lives of men.
ni udhihirisho wa hekima ya Mungu maishani mwa watu.
Is a manifestation of the wisdom of God in the lives of men.
Ni udhihirisho wa hekima ya Mungu maishani mwa mwanadamu.
Amen.
Amen.
When men are faced with situations that are too difficult for the ordinary man,
Wakati mwanadamu amekumbana na hali au matukio ambayo ni ngumu katika maisha yake, mtu wa kawaida.
when man is face to face with situations that are too difficult for the human mind,
Wakati mtu amekumbana na hali ambayo ni ngumu sana katika kwa akili ya mwanadamu,
this wisdom it goes into manifestation
hekima hii inaenda kujidhihirisha ili kuleta suluhisho
to bring solution to matters too difficult for the human mind.
kwa masuala ambayo ni magumu kwa mwanadamu.
For instance,
Kwa mfano,
in Genesis chapter 41,
Mwanzo sura ya 41
verse 15 to verse 16.
mstari wa 15 hadi 16.
Genesis 41,
Mwanzo sura ya 41 mstari wa 15 hadi 16.
verse 15 to verse 16. Pharaoh dreamt a dream
Farao aliota ndoto
that no man was able to interpret it.
ambayo hakukuwa na mwanadamu angeweza kuitafsiri.
Matters too difficult for the ordinary mind to do.
Maswala ambayo ni magumu zaidi ya kile mwanadamu.
Amen.
Amen.
So when men are faced with matters too difficult for the ordinary mind to handle,
Kwa hiyo wanadamu wanapokumbana na hali ambayo ni magumu kwa akili zao, hekima ya Mungu
the wisdom of God goes into manifestation.
inaingia katika udhihirisho.
My prayer for you is that what others cannot handle,
Ombi langu kwako ni kwamba kile ambacho watu hawezi kushughulikia,
the wisdom of God will go into manifestation.
hekima ya Mungu ndani yako itaenda kudhihirisha.
Am I talking to someone here?
Nanena na mtu
When maybe in your office,
pengine ofisini kwako au kwenye kampuni yenu au kwenye kitengo chako,
in your organization, in your department, when there are issues that are too difficult for everyone in your office,
wakati ambapo masuala yanatokea magumu katika ofisi hiyo,
that is the platform for the manifestation of the wisdom of God.
hiyo ndio jukwaa la kudhihirisha hekima ya Mungu.
Someone say amen.
Mtu asema amen.
Now, look at Genesis 41.
Hebu angalia Mwanzo 41.
This is State House.
Hii ni
Ikulu.
ikulu.
State House.
Hii ni ikulu.
Things are too difficult.
Mambo yamekuwa magumu.
Pharaoh has called Joseph. There is a young man in prison.
Farao amemwita Yusufu, kijana mdogo, huko gerezani.
And Joseph is standing in front of Pharaoh.
Na Yusufu yuko mbele ya Farao, yeye mkuu.
His Excellency. Pharaoh said to Joseph, I have dreamed a dream, and there is none that can interpret it.
Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto wala hakuna awezaye kuifasiria.
Remember, we have the wise men of Egypt,
Kumbuka, wapo watu wenye hekima Misri, watu wa kusoma nyota.
astrologers. Amen. We have professors.
Amen. Wako watu waliohitimu,
We have men and women who have PhD and all manner of qualifications.
maprofesa waliosoma wenye madigrii na PhD.
No man was able to interpret Pharaoh's dream.
Hakuna awezaye kufasiri ndoto ya Farao.
This is how God works.
Hivi ndivyo Mungu anavyotenda kazi.
He will bring problems.
Unapoleta changamoto, unasikia
Are you hearing me? God will bring problems
Mungu ataleta changamoto ili kukuinua wewe, ili kuangalia viwango vyako, ili kufunua kile kilicho ndani yako.
to lift you, to change your level, to reveal what is inside you. There is no man that can interpret it.
Hakuna awezaye kunifasiria.
I have heard say of thee that you can understand a dream to interpret it.
Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri.
Look at verse 16.
Angalia 16.
And Joseph answered Pharaoh, saying, it is not in me.
Yusufu akamjibu Farao akisema, sio mimi, Mungu atampa.
God, who? Who?
Nani?
Who?
Nani?
God that lives inside me.
Mungu aishie ndani yangu.
So this is beyond what I've learned, what people have learned in school.
Hii ni zaidi ya kile ambacho watu wamesoma shuleni.
This is beyond certificate.
Hii ni zaidi ya vyeti.
This is not me, is beyond me, is beyond human being.
Hii sio mimi, ni zaidi yangu mimi, ni zaidi ya kile mwanadamu.
God shall give Pharaoh an answer of peace.
Mungu atampatia Farao majibu ya amani.
And there was a manifestation that enthroned Joseph.
Na kulikuweko na udhihirisho iliyomketisha enzini Yusufu.
Get excited.
Hebu furahia.
I'm telling you now, get excited.
Nakwambia sasa, furahia.
When you see problem,
Unapoona changamoto,
is your platform for enthronement.
ni jukwaa lako la kuketishwa enzini.
Look here.
Hebu tazama hapa.
Look inside.
Tazama ndani yako.
Look inside. There is the Spirit of God inside you
Ndani yako yupo Roho wa Mungu ambaye anaweza kukuonyesha
that is able to show you what the problem is.
changamoto ni nini.
Look at Daniel chapter 2 verse 26 to verse 28.
Angalieni Danieli sura ya 2 mstari wa 26 hadi HEKIMA ya kiungu ni nini?
What is divine wisdom? A manifestation of the wisdom of God
Udhihirisho wa HEKIMA ya Mungu maishani mwa wanadamu.
in the lives of men. You will experience that manifestation.
Utapata udhihirisho katika jina la Yesu.
I'm talking to you now, you will experience that manifestation.
Nasema nawe sasa utapata udhihirisho huo.
I'm talking to you now, you will experience this manifestation.
Utapata udhihirisho huo.
Now, let's look at Daniel chapter 2, verse 26 to verse 28.
Tuangalie Danieli sura ya 2 mstari wa 26 hadi mstari wa 28.
This time, someone has dreamt, he has forgotten the dream and he does not know the interpretation.
Wakati huu hapa mtu ameota ndoto akasahau ni aina gani ya ndoto na hajui hata kuitafsiri, hata hakumbuki kitu.
Doesn't remember anything. But Daniel chapter 2, verse 28.
Lakini Danieli sura ya 2 mstari wa 28
If you look at verse 26.
kuanzia mstari wa 26,
Then answered and said to Daniel,
mfalme akajibu akamwambia Danieli
whose name was Belteshazzar, are you able to make known unto me the dream and the interpretation?
aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake?
For Joseph, Pharaoh could remember the dream.
Kwa Farao Yusufu aliweza kuitafsiri ndoto.
He could remember the dream.
Farao aliweza kuikumbuka ndoto yake, lakini kwa huyu alisahau ndoto yake,
But for this one, he forgot the dream. And he wants you to interpret to give him the dream that he dreamt.
na anataka umkumbushe ndoto aliyoiota, wala ukulala na yeye.
You did not sleep with him. He wants you to tell him the dream and you interpret for him.
Anataka umwambie ndoto aliyoiota na uitafsiri ndoto yake.
Look at what he's saying.
Angalia alichokisema.
He confessed.
Alikiri,
He said, the secret which the king demanded cannot the wise men.
asema ile siri aliyouliza mfalme wenye HEKIMA hawawezi kumfunulia.
Natural wisdom
HEKIMA ya kawaida
can't get there.
haiwezi.
He says astrologers,
Asema wasoma nyota, wale wanasayansi
those are scientists, are magicians, witches and wizards,
na wale wachawi na waganga, wachawi na waganga,
hands down.
mikono chini,
Defeated hands down.
walishindwa na mikono ikawa chini.
All those witches, wizards from Bagamoyo, from Sumbawanga, there are questions they cannot answer.
Wale wachawi wote wa kutoka Bagamoyo, kuna mambo hawawezi kuyajibu, wanacheza tu na akili zako, na kuna maswala hawawezi wakaishughulikia.
They're just playing around with your mind. There are issues they cannot handle. But verse 28.
Lakini mstari 28, angalia mstari wa 28.
Look at verse 28. But there is a God in heaven
Lakini yuko Mungu mbinguni afanyaye nini?
that does what? That reveals secrets.
Afunuaye siri.
Amen.
Amen.
I'm standing here as a vessel.
Ninasimama hapa kama chombo,
I'm just giving you what is being downloaded from heaven.
ninakupatia tu yale ambayo yanashushwa kutoka mbinguni.
That God has not changed.
Huyo Mungu hajabadilika.
That God is still revealing secrets to you.
Huyo Mungu bado anafunua siri kwako.
I'm praying for you right now.
Ninakuombea sasa.
I'm praying for you right now.
Nakuombea sasa.
I'm praying for you now.
Nakuombea sasa.
May the secret to the problems in your life,
Na siri juu ya matatizo ulionayo maishani mwako,
may the solution to the problems in your life
suluhisho ya matatizo maishani mwako yafunuliwe kwako katika jina la Yesu.
be revealed to you this season in the name of Jesus. It says that there is a God in heaven that is able to reveal secrets,
Anasema yupo Mungu mbinguni afunuaye siri, naye anaweza kufanya hata leo.
and is still able to do today. You see, I heard something this week.
Nilisikia kitu wiki hii.
Our God is not just a prayer answering God.
Mungu wetu sio Mungu wa majibu ya maombi tu,
He's also a question answering God.
pia ni Mungu anayejibu maswali.
So instead of saying, God, give me, God, do this, do this, do this,
Kwa Kwa hiyo badala ya kumwambia Mungu nifanyie, nitendee, nitendee hii,
The prayer of God, do this, do this is for children.
maombi ya Mungu nipatie, nipatie ni ya watoto.
Are you hearing me?
Unasikia?
The prayer of God, come and do this, God, come and do this is for children.
Mungu njoo nifanyie, nifanyie hii ni ya watoto.
Sons and daughters will always pray to God.
Wana wa Mungu wataomba kwa Mungu.
Lord, show me the secret.
E Mungu Bwana, nionyeshe siri, nionyeshe jibu la swali hili, nionyeshe.
Show me the answer to this question. Show me what to do.